الله الرحمن الرحيم. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري، الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Watukufu wa Islamu, kwanza hatuna budi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ni rehma. Na leo ndugu zanguni Waislamu wa msikiti huu Masjid Nuru, kidogo leo mmepata bahati, maana yake nyinyi mko Mombasa, hamtembei duniani mkaona watu wanavyojua kumkufuru Mungu. Sasa leo nataka nikupeni baadhi na challenge ambazo sisi tunazunguka tunakutana nazo. Challenge ya kwanza, makafiri sasa hivi hawaisomi Biblia. Makafiri wanasoma Qur'ani, wanatafuta challenge ndani ya Qur'ani. Wamepata aya moja katika Qur'ani. Naomba msikilize vizuri, naomba unisikilize vizuri. Unaweza siku moja umesafiri ukakutana na mtu akakuuliza challenge, anasema Allah anajua kila kitu. Kwa mujibu wa nyinyi Waislamu, Allah anajua yaliyopita, yajayo na yaliyopo, mpaka amehadithia katika Qur'ani mambo ya zamani, anahadithia sasa hivi na ya siku ya Kiyama. Anatoa challenge kafiri, anasema huyu Allah wenu sio Allah wake yeye, huyu Allah wenu alipomuumba Adamu akamuweka pale, akawaita malaika. Naomba msikize vizuri, akawaita malaika. Katika kuwaita malaika inasemekana na jini alikuwepo, akatoa amri kwamba nyinyi malaika msujudieni Adamu. Sikiliza challenge za Wakristo, msujudieni Adamu. Malaika wote wakasujudu, jini akakataa. Mwenyezi Mungu akamlani, akawa Ibilisi. Anatoa challenge, anauliza hivi, huyu Allah wenu anajua yatakayotokea baadaye? Alikuwa anajua kama huyu jini hatosujudu? Sasa unajibuje wewe? Sijui. Unasema alikuwa anajua. B, kama alikuwa anajua hatosujudu, kwa nini kamlani? Imam, tuko pamoja?
Eh, kabisa.
Kama huyu Allah alikuwa anajua huyu jini huyu hawezi kusilimu, ilikuwaje tena mlani? Huoni kama kamuonea? Challenge ya makafiri. Challenge ya kwanza hiyo. Challenge ya pili, wanasema mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapata utume inasemekana akiwa na miaka 40 katika pango, lakini wakati anapata utume alikuwa kishaoa, ana wake. Na nyinyi Waislamu mnaoa kwa mafundisho ya mtume na hadithi. Sasa tunataka tujue mtume wenu wakati ameoa, muongozo wa kuoa aliupata wapi, ili wale wake wake wawe sahihi. Wakati huo Qur'ani haijateremka wala hadithi. Sijui Waislamu mnanielewa hapa? Mnanielewa? Mnanielewa vizuri eh? Challenge wanatoa makafiri kwamba mtume wenu kaoa, kapewa utume, mkewe ndio alikuwa shahidi, amekwenda kwa ule bwana mtume yule anahadithia, mtume yule, mkewe yule akamchukua, wakaenda mpaka kwa nani, akaanza kutoa ushuhuda, mkewe akasema kweli sasa wewe umekuwa nabii.
Alimuoa kwa sheria ipi wakati hajawa mtume na anapata utume ana mke? Challenge ya kwanza hiyo. Challenge ya pili, ya tatu wanatoa, tutaamini vipi kama mtume ule utume aliopata kule katika pango la Jabal Hira ni kweli alitokewa na Allah? Ndugu zanguni, wallahi wa billahi wa tallahi, mtu yoyote ukiona anamtolea kashfa mtume na akafa hajamwamini Allah, moto wa jahannam haukwepi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemleta mtume kuwa ni nuru. Hebu fikiria sisi watu wa Mombasa, watu wa Dar es Salaam, watu wa wapi, tumemwamini mtume hatujamuona. Sijui kama tungemuona wakati ule imani zetu zingekuwaje, sijui. Sasa ndugu zanguni, makafiri wa duniani sasa hivi lao ni moja, kuhakikisha wanawaritadisha Waislamu wa ulimwengu mzima, kwa sababu wanajua nyinyi kumkataa Allah hamwezi, watakuleteni vitu vidogo vidogo tu vya kukutoweni katika dini, na wamefaulu. Kuna sehemu moja Tanzania inaitwa Nyamwage. Nyamwage, kama unakwenda Mtwara, alikuja pasta mmoja akapiga kambi wiki, akaa kule, akasema Waislamu, mtume wenu hana huruma. Akapiga ile abasa watawala anjaul ahma, ile mtume alipokuwa anawafundisha wale Makureshi, akatokea kipofu. Yule kipofu akataka aelewe, mtume akamwambia subiri kwanza, mtume wenu huruma hana. Lakini hebu mwangalieni Yesu, alimwijia kipofu akamwambia, Bwana naomba uniponye. Yesu akachukua mate akapaka chini, akampaka kipofu akaona. Kwa hiyo huyu ndio wakufata. Waislamu wa Nyamwage elimu hawana, waliritadi 300. 300. Muulizeni Kishki, muulizeni Kishki, 300 waliritadi Nyamwage, elimu hawana. Unayo DVD? Sheikh anasema 300. Wakati wanaritadi mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nimekwenda sehemu moja Kongo. Kongo inaitwa Bandundu. Wewe ufiki mpaka unakufa. Bandundu. Kutoka Zaire kwenda Bandundu kwa treni wiki 3. Kwa treni Bandundu kuna Waislamu 4. Kuna Waislamu wangapi? Waarabu wawili na Waswahili wawili. Tena kilichowapeleka hawa kule, wanauza mafuta, wanasheli. Bandundu hakuna Uislamu ndugu zanguni, hakuna. Zaire Uislamu hakuna. Alikuwepo mtu mmoja kule anaitwa Mobutu Sese Seko Kuku, mwendo wa Zabanga, alipiga marufuku Uislamu Zaire, akawadhulumu watu, akaidhulumu nchi, akawadhulumu na Waislamu waliyekuwepo, mpaka Mobutu anakwenda akhera. Sasa hivi kidogo wahubiri wanakwenda, ndio Waislamu wanasilimu, wanaingia kwenye dini ya Allah, Wakristo. Mobutu alisimama akapiga marufuku, hakuna jina la Abdurrahman, sijui Abdullah, sijui Muhammad, sijui, marufuku. Lakini angalia, alikuwa multi-billionaire Mobutu Sese Seko, alikuwa na pesa kuliko mtu yoyote Afrika. Mobutu amezikwa na watu 6. Ukimchezea Allah yeye anakusubiri. Kazikwa na watu 6. Mobutu alipewa ugonjwa, tukaenda kufia wapi huko? Watu 6. Ardhi yote ya Kongo, mali yote ya Kongo akazuia Mobutu. Hakuna nchi Afrika iliyokuwa maskini ndugu zanguni Waislamu kama Kongo. Nimekwenda kufanya muadhara Kongo mimi, tena wakati ule wa vita, Watu wanapigana, mimi nimekwenda na Sheikh Sharifu Kongo. Kuna sehemu moja inaitwa Goma, bunduki zinapigwa, sisi tunafanya muhadhara. Tukajalia kwa wiki wakasilimu watu 42 wiki moja. Sasa aliyetuita kule ni captain wa jeshi, wakati anakuja kutuchukua kavaa kanzu tu, kumbe yule bwana ni captain wa jeshi, captain wa jeshi. Tumefanya ile kazi, baada ya wiki akasema, Ustaz Mazinge, katika watu ninayewapenda wewe unafanya kazi ya Mungu, na sisi hapa kama unajua tunataka kuondoa dhulma. Mimi sina cha kupa mdogo wangu, sina, lakini twende zangu, twende zetu store, twende store. Ananipeleka store ya jeshi, twende store nikakupe zawadi, store ya jeshi. Sasa utajua wewe store ya jeshi, afu unaambiwa ukapewe zawadi ofisini, ofisi ya jeshi. Mtu anakuita ofisini anakuambia akakupe zawadi, ofisi ya jeshi. Kuna risasi, kuna bunduki, kuna magazine, anakuita. Mimi nikajua leo inna lillahi. Afika akavua ile combat yake, pop, akachana ile, akatoa milioni 54. Wakati ule wa Mobutu, milioni, wakati ule wanapigana milioni 54. Akasema, ustadhi, sina kitu, sina kitu, kanunue hata suruali ya kuvaa. Nikasema Allah kaniona leo, milioni 54 hapa nina vyombo vya muhadhara, hapa leo nina gari ya kufanyia dawa, kitachobaki basi najua Allah ataniambia nikifanyie nini. Nimefika sehemu moja inaitwa Gisenyi, iko kati ya Rwanda na Kongo, Gisenyi. Nikachange ile milioni 54, nataka pesa ya Tanzania, nikapata 7,400 ya Kenya. Sijui mnanielewa vizuri eh? Nimechange ile build change barabarani, nimepata 7,000 ya Tanzania, 400 ya Kenya. Mobutu ile nchi aliifilisi mpaka pesa ikakosa thamani. Dhulma. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema usidhulumu wala usikubali kudhulumiwa. Aliwadhulumu watu na akaudhulumu na Uislamu. Ndizi moja Kongo, ndizi moja 700,000. Sasa kama uamini wewe nenda kaulize. Wallahi ndugu zanguni, wallahi wa billahi, kama mtu amezaliwa kwenye Uislamu na mpaka sasa anajijua ni Muislamu, basi amuombe Mwenyezi Mungu amfishe katika Uislamu. Uislamu ndugu zanguni una kazi. Hebu angalia kutoka Nabii Adam, Hudun, Swaleh, Luthi, Ibrahim, Ismail, Isihaka, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtume aliyekuja kucheza hapa, hakuna hadithi hiyo, hakuna kwamba kuna mtume siku moja alikaa akapoteza time, hakuna. Hakuna hadithi dhaifu wala sahihi inayosema kuna mtume alikuja akapoteza muda, hakuna. Kwa nini nawaambia hivi? Na maana pepo ina kazi. Ya ayuhalladhina amanu, manake Mwenyezi Mungu ana misemo mingi. Ukisikia ya ayuhalladhina amanu, anatukusudia sisi tuliyemwamini. Akisema ya ayuhannas, na makafiri wamo. Ukisikia ya ayuhan nabii, hiyo hatuhusu sisi, inamuhusu kipenzi chake Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adhab alalim, nikwambieni biashara mkiifanya itakuokoeni adhabu ya moto. Biashara, sikilizeni vizuri nyinyi Waislamu, biashara ambayo inawaokoa watu na moto wa jahannam, biashara. Sikiliza vizuri, tuuminuna billah, first of all kumwamini Allah, wa rasulihi, na mtume wake, watujahiduna fi sabilillah, Biashara ya kwenda peponi, sikize vizuri, watujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Full stop. Biashara ya kwenda peponi ni kupigania dini kwa mali na nafsi. Tuwaangalie maswahaba waliopita, tumwangalie na Mtume, alafu tujiangalie na sisi. Alafu kila mtu, hebu kila mtu hapa eti huko kwenye mwanandani sasa hivi, eti ushapigwa sanda, eti ushawekewa pamba sehemu unazojua, eti kila mtu eti hapa umelala sasa hivi, anakuijia malaika kukuuliza, anakwambia wewe mja uliolala hapa, nimekuwa Allah amekupa umri wewe miaka 45, 50, 60, 75, umemfanyia nini Allah mpaka Allah awe na radhi wewe siku ya kiyama kukupeleka katika pepo? Kitu gani umefanya? Hebu kila mtu hapa kabla hajafa, hebu toa jibu. Mtume alitoka meno. Sasa wewe na mimi tutayarishe majibu. Mnadhani mtaingia peponi hivi hivi? Hamuangalii aliyowapata waliyekuwa kabla yenu. Kuna watu walikuwa wanafungwa mguu na mguu, wanapigwa farasi, anachanika kwa ajili ya Allah. Wewe na mimi hatuwezi, hatuwezi. Ndugu zanguni, pepo ya Allah wallahi wa billahi inataka kazi, inataka muda. Shekhe alisema aya akasema, utawaona watu wako Waislamu wako pamoja, lakini roho zao ziko tofauti. Na wallahi wa billahi, laiti Waislamu tungekuwa pamoja, hakuna mtu angetubabaisha sisi, kwa sababu Allah amejalia kwanza tunayo elimu. Mimi ndio wanatamba kwamba kafiri, naambia katika dunia aliyesoma peke yake Muislamu, ichane Qur'ani yote, tia moto Qur'ani, tunairudisha kama mwanzo. Huyu atasoma ya ayuhal mudaththir, huyu atasoma sabihisma, huyu atasoma abasa watawalla, huyu atasema wanajmu, huyu atasoma nini. Mashehe wakati wanasoma, vijana tunaandika kitabu cha Qur'ani tunakiweka hapa, lakini wanatoa challenge kwa makafiri wote. Leo tuichane Biblia hapa, hakuna kuandika hata mmoja. Tunaweka dau, hayupo. Biblia ziko 8 ndugu zanguni. Kuna King James Version, Revised Standard Version, Union Version, Imprimatur, Jerusalem Bible, siji Portuguese Bible, Arabic, na zote ziko tofauti. Wataandika ipi, wataacha ipi? Lakini msikilize Allah, katoa shekhe hapo, asema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu hashiyan mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahu yatafakkarun. Allah anasema lau Qur'ani ingeteremshwa vipande, ingeteremshwa kwenye milima, basi ingepasuka vipande vipande. Na kuulizeni swali, kama Mungu anaweza kusema Qur'ani ingeteremshwa kwenye milima ingepasuka vipande vipande, kwa nini imeteremka kwa Muhammad na Muhammad hakuathirika? Kwa nini iliteremka kwa Muhammad na Muhammad hakuathirika? Mlima na Muhammad nani zaidi? Allah anasema tungeiteremsha katika Qur'ani huu mlima ungepasuka, lakini ile ile Qur'ani imeteremshwa kwa Muhammad. Vitu vinakuja, Muhammad anapiga, walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq. Kesho kinateremka chuma kingine, laqad kafaru alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Nilimchekesha rafiki yangu mmoja, nilikwenda mji mmoja unaitwa Stoke on Trent, Uingereza. Sasa wakati naongea msikitini nikawa nasema Qur'ani haikuacha kitu. Sasa akaja kijana mmoja wakati yuko nje anaitwa Kuka, akasema wakati natoka, ambia ustaz, nilikuwa nasikia ndani unasema Qur'ani haikuacha kitu, ni kweli? Nikamwambia ndio. Akaniuliza na jina langu, nikamuuliza wewe jina gani? Kwa my name is Mr. Kuka. Sasa nikaona Kuka, nikasema hata hebu Mungu kwanza, hebu nikumbushe haraka haraka. Kuka, nikamwambia lipo jina lako, lipo lipo. Nikapiga katika surati Juma pale Allah aliposema watarakuka qaima, swala ala nabii. Yule jamaa kani ayushua kweli?
Nikamwambia ndio, twende kwa imamu. Imamu, hebu some surati Aljuma. Basi alipofika pale watarakuka qaima, yule kijana wa kikafiri akasema, da, huyu Mungu wenu wa ajabu, yani kanijua hata mimi jina langu sijazaliwa. Qur'ani ndugu zangu ni ya maajabu. Siku ya kiyama Muislamu yoyote akienda motoni, basi asimlaumu Allah, asimlaumu mtume, wala asilaumu Qur'ani, kwa sababu Qur'ani iko wazi. Kuna wengine humu ndani nikiwaambia wanipe historia ya Mombasa hawaelewi. Nikiwaambia nipeni historia ya Kisimayu Somalia hawaelewi, Lamu hawaelewi, Zanzibar hawaelewi. Lakini watu wa historia wanasema kuanzia Kilwa, Mtwara, Zanzibar, Dar es Salaam, Bagamoyo, Mombasa, Malindi, Lamu, Kisimayu, Somalia, yote ilikuwa chini ya Zanzibar na yote ilikuwa katika utaratibu wa Kiislamu. Karne ya nane, karne ya nane, msikilize vizuri, panatosha, panatosha. Karne ya nane, watu wa Zanzibar sehemu moja inaitwa Tumbatu. Karne ya nane hapa mtume anakufa mtume Madina. Vijana na wazee wanatengeneza jahazi, wanafika Madina, wanaambiwa huyo mliomfuata miezi misita iliyopita hapa amefariki. Nikiwa na maana gani? Watu wa mwambao, Mtwara, Lindi, Zanzibar, Dar es Salaam, Bagamoyo, Mombasa, Malindi, Lamu, Somalia na Kisimayu yako. Ukanda huu Mungu amewapa Waislamu wafanye ibada, watekeleze amri zake, wafe, wafufuke, Allah akawaingize katika pepo. Lakini angalieni sehemu hizo zitaja zilivyochafuka mazingira. Leo Zanzibar, leo Mombasa inatisha, makanisa yanakuwa mengi kuliko misikiti. Kinango hapa, hapa Kinango kuna mtume Muislamu Kinango. Nyinyi hamuelewi, lakini nendeni Kinango hapa kuna mtume Muislamu kajenga Madina na Maka Kinango. Habari hizo mnazijua? Hamna, hamna habari hizo. Nenda Dar es Salaam, kuna barabara kama unaenda Mtwara, kuna mtume mmoja kule anaitwa Abdallah. Anasema siku moja nilikuwa nimelala, nikaona Jibrili amepasua paa yangu, akanita ya Abdallah, nikaitika Rabeka. Tumswalie mtume. Unayo DVD? Anayo vipi? Anayo huyu Abdallah mtume. Wallahi nakwambia nyinyi Waislamu, nyinyi Waislamu tunakuiteni, tunakwambieni njoni kwenye mihadhara msikilize, lakini Waislamu hamji, maskini hamji. Tumekutana na mabalao wengine, nikikuelezeni hapa you don't believe, huwezi ukaamini, wallahi huwezi kaamini. Yule mtume anaitwa Abdallah anasema nilikuwa nimelala, Jibrili akachana dari akasimama katikati, akaniambia ya Abdallah. Halafu akatiwa anaitwa Abdallah kavaa msuli, mtume kavaa msuli, ambia wewe ni mtume wa Mungu, waambie watu sasa hivi kuswali wanakoswali sasa hivi ni batili, Ijumaa itakiwi kuswali, sijui nini na nini. Basi ameelezea hapa kufuru, yani ukimsikiliza wewe unajua kiama sasa hivi, kiama sasa hivi. Kishki, si mnamjua Kishki? Alikwenda Kishki. Baada ya kwenda Kishki, mimi nikaenda, mimi nilimfuata. Nimefika pale nikamwambia salamu alaikum, akamwambia wa alaikum salam, shekhe, mimi na wasiwasi na utume wako. Nikapiga 33:40, makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakina rasulullah wa hatama nabiyyin. Nikapiga 33:40 Surat Al-Ahzab, nikamwambia Allah hii hapa. Allah anasema Mtume Muhammad ni wako, hebu tuambie imekuwaje mpaka wewe unadai utume?
Akasema Mwenyezi Mungu bado anawapenda waja. Yeye huyo. Nikamwambia mzee, njaa itakuua. Hii ni njaa. Hii njaa. Njaa umeitoa tumboni, umeipeleka kichwani, na ukifa wewe wallahi unakwenda moto. Acha hiyo. Wallahi acha hiyo, wallahi wacha. Nilikuwa Mtwara miezi 4 iliyopita, nilikuwa Mtwara. Nimemkuta mama mwingine kabisa anasema yeye ni mtume na Qur'ani imekosewa. Mtwara. Mtwara. Hebu ndugu zanguni, Allah anatusimamisha siku ya Kiyama. Allah anasema nilisema mtume wangu wa mwisho Muhammad. Kuna watu walikuwa wanadai mitume hapa, mlikuwa mnaangalia. Hebu naombeni kwanza kila mmoja atoe maelezo. Hii aya mkuiona nyinyi? Wewe na mimi tunajibu nini? Mengi ya kujibu siku ya Kiyama, mengi. Wewe na mimi mengi. Tena kama nyinyi Nairobi nyinyi mna mitume wengi nyinyi. Kila livelati akisimama mtume, kila yule akisimama nabii. Na mnacheka tu, mnapita, hamna habari, hamna, mnakwenda kuulizwa. Unataka unaulizwa, utaki unaulizwa. Tuna mtihani Waislamu. Waislamu tuna mtihani. Tumejitokeza sisi. Mimi nimeanza kuhubiri ndugu zangu ni mwaka wa 23. Namshukuru Allah bado ananipa uhai, na mniombee dua nife nikifanya kazi hii. Katika kumbukumbu zangu tu kwa uwezo wake Allah, waishaingia watu milioni 6. Milioni 6 waishaingia tayari. Na sina uhakika kwamba hichi nilichokifanya kinaweza ikanipeleka Mungu anakota. Sina uhakika, sina. Allah ndio anajua. Au mnasemaje Waislamu? Ndio. Allah ndio anajua. Na kazi hii tumeifanya nikiwa na wahadhiri wenzangu, wallahi wa billahi, katika mitihani mikubwa. Utakuta Muislamu anasema hivi, Muislamu huyu anapita anasema hivi, hawa si wahubiri hawa, hawa ni matapeli tu, hawana kazi ya kufanya. Ndio. Sasa haya majibu siku ya Kiyama ndio tutajua kama kazi ya kufanya hatuna, tutajuana. Kazi ngumu. Nilikwenda Mwanza. Mwanza, si mnakusikia Mwanza? Waislamu Mwanza, si mnakusikia? Katika mkoa unaoongoza kwa makafiri Mwanza na Sumbawanga, katika mkoa wenye Waarabu wengi Sumbawanga, una makafiri 95%, Waislamu 5%. Sasa nilivyokwenda Mwanza hakujawahi kufanya muhadhara maskini. Nikafika kwa UCD, mkuu wa kituo, nikamwambia shekhe, nimekuja nataka kibali nifanye muhadhara. Akauliza jina lako nani wewe? Nikamwambia Ustaz Mazinge. Ah, ndio yule mkorofi wewe unatukana tukana na makafiri eh? Nikamwambia mimi sio mkorofi. Hapa kibali upewi. Nikamwambia kwa nini? Akasema kuna sababu za kwa sababu hapa mkoani hapa Wakristo wengi atakusikiza nani? Nikamwambia wewe nipe tu. Akanipa kibali. Nikapata uwanja mkubwa, nikawakusanya Waislamu na Wakristo. Mashallah, nimepiga siku 8 wakasilimu watu 60. Maana kuna sehemu unakwenda kusilimisha mmoja mmoja uwezi, unakata 10 10, shahadu shahadu, nyinyi wote kina Abdalla, unakata tena 10, nyinyi wote kina Mariam, huwezi kusilimisha mmoja mmoja. Sasa walivyoona vile wakaona huyu atafunga makanisa. Cha kufanya, nisikilize vizuri wewe uliyokaa hapo, nisikilize. Cha kufanya utumpelekee jeshi. Nikaletewa jeshi la askari. Hapa wanaitwa wale JCU, kule wanaitwa Field Force. Fanya fujo uone 60. Sasa kumbe wakati wanakuja kupiga pale, mimi sipo. Kuja kupiga kwenye muhadhara, mimi sipo. Napigiwa simu tu, Ustaz Mazinge, jeshi limeingia kwenye muhadhara, limepiga gesi zile, watu wamekimbia na nini. Nikamwambia sasa tatizo ni nini? Wakasema unatafutwa, ukionekana tu jela. Nikasema haya basi, ngoja kwanza na mimi nitawakali kwa Allah, mimi nakuja huko huko. Sasa angalia, Makafiri wengi kule hawanijui mimi. Wanajua Mazinge jitu kubwa alafu tajiri, wanajua mimi na masimitela magari kama 100, kumbe hata baskeli sina. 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 Ndio nakwambia kama uamini shauri yako. Sasa wakati nimefika wale wakubwa maskari wale, Bosidia yupo alionipa kibali, anapiga tu kule, kakimbiza watu. Wakaniuliza, na wewe ni shehe wa mwadharau? Nikasema mimi sio shehe. Ehe, sasa hapa tunamtafuta Mazinge. Nikamwambia mnasemaje? Tunamtafuta Mazinge. Unamjua? Nikamwambia simjui. Sasa unataka nisemeje? Namjua? Au wewe ungesemaje? Simjui. Simjui. Huyu kijana ametoka Dar es Salaam, ni mkorofi. Kafanya vurugu, anakuja na hapa anafanya vurugu. Sasa mnasemaje? Anaambia ana kesi za kujibu. Jana akamtukana sana Yesu hapa. Sasa katokea kijana mmoja bwana Muislamu, njaa nayo mbaya, yuko na yeye ni askari, ananijua toka Dar es Salaam. Akasema afande, mnamtafuta nani? Mazinge. Mazinge huyo hapo. Wakakamata hapo hapo, wakapiga sana. Kwanza nimewadanganya, pili ndio ananitafuta. Piga sana sana sana, piga. Wakachukua wakaweka kwenye Land Rover, ambia mpelekeni kituoni, mkifika mumpige sana. Sasa angalia bwana, intansurullaha yansurukum. Wakati ananipandisha kwenye Land Rover, mna vijana wa Kizanzibari, Zanzibari wote Waislamu wako kama 7. Sasa wamegawanika, huku kuna Wakristo, huku kuna Waislamu. Wakasema hivi, huyu shehe hapigwi, huyu shehe hapigwi, na yoyote atakayempiga hapa tunaanza na wenyewe. Nikaona alhamdulillah, nishapata watetezi. Mpaka kituoni jela. Wakakamatwa watu 80, wakaachiwa wote, tukabakishwa waadhiri 6. Nisikilizeni vizuri Waislamu, mnaisema sisi kazi ya Mungu hatufanye na kama naongopa Allah atakuwa shahidi. Nisikilizeni vizuri. Jela miezi 3, hakuna bondi. Masharti hayo matatu: hamna kuswali, hamna kuongea na Muislamu, wala kuongea na kafiri jela, hakuna. Miezi 3 unakaa kule peke yako. Tunakujua wewe ukiongea na watu inakuwaje kule. Kasema sawa. Kaa tunaenda mention, tunaenda wanatayarisha mashtaka, wakanipa mashtaka 8, na kila shtaka moja miaka 4. Utajua wewe, ningepatikana na hatia ningefungwa miaka mingapi? Wewe ndio ungejua. Mashtaka 8 na kila shtaka unakwenda jela 4 years kule jela. Sasa sheria mimi nazijua, alafu vitabu vya Mungu navijua. Nikasema hawa napambana nao mahakamani tu. Hapo ndio naenda kuacha, wallahi naenda kuacha. Na kweli niliwaacha. Niliwaacha na kesi zao 8 niliwaacha. Siku moja nimekaa, katika kukaa kaja bwana mmoja kaniuliza swali, ukitaka kuwa Muislamu unafanyeje? Sasa kumbe wakati naongea kuna mtu mmoja ananipeleleza, akaenda kwa bwana jela akasema Ustaz Mazinge kaongea na mtu. Nikaja nikachukuliwa. Nikaja nikachukuliwa, nikawekwa jela ndani ya jela, hakuna kuonana na mtu. Sasa wakati nimewekwa jela ndani ya jela siku 4, wakatuma Waislamu Dar es Salaam waje wanione. Bwana jela akapata habari, akasema kamtoeni Mazinge kule, kamtoeni haraka sana. Nikapewa nguo zangu, maana kule unaingia una nguo, utajua mwenyewe, alafu kuna mkojo, utajua mwenyewe utaswali vipi uko uchi, kuna mkojo, alafu chumba chembamba, utajua mwenyewe. Nikatoka nikapewa nguo zangu, kuja hapa bwana jela kakaa hapa hapa, amekaa wasaidizi wake hapa, wamekaa maaskari wengine. Mara wale Waislamu wakaingia. Walivyoingia akaniambia Ustaz Mazinge, salamu alaikum. Nikamwambia wa alaikum salam. Vipi shekhe, ukoje ndani huko? Nikamwambia humu mimi niko safi. Kuna matatizo? Nikamwambia sijapata tatizo hata moja. Sasa wakati naongea hivi, bwana jela anafanya hivi, Nikamwambia sina tatizo. Tena huyu bwana jela mtu mzuri sana. Wafungwa wote hawali mpaka mimi nipate chakula. Kwanza anaanza mimi nishibe, alafu wengine. Huyu bwana jela mtu mzuri sana huyu. Kumbe hajui nini nafikiria mbele. Wale mabwana walivyotoka kanita, akamwambia wewe ni mtu aina gani? Nikamwambia ndio ujue hata kuja humu jela nimesingiziwa. Mimi ni mtu mzuri nahubiri dini. Mimi ni mtu wa Mungu. Akasema kuanzia sasa utahubiri ndani, pili utaswali na wenzio, tatu atakayekukorofisha niletee mimi. Ile kumaliza vile saa 8 ashasilimu 7. Ile kuniambia leo utahubiri 7. Jela 7. Sasa jela mle wakao wote marafiki zangu sasa. Ustaz Mazinge, salamu alaikum, haleluya, sijui nini. Watu wakawa kila asubuhi. Sasa kazi ikawa Waislamu wa Mwanza wanaomba dua nitoke, Waislamu jela wanaomba nibaki. Sasa utajua mwenyewe. We mwenyewe utajua sasa. Jela wanaomba nibaki na nje wanaomba nitoke. Sasa siku hiyo kesi imekamilika. Mazinge anaitwa akatoe ushahidi wake, kamtukana Yesu. Unajua Waislamu hakuna kitu chenye hekima kama Uislamu. Wallahi nakwambieni, wallahi yoyote anayenusuru dini ya Allah, Allah anamnusuru. Shtaka la kwanza nimeambiwa nimemtukana Yesu. Shtaka la pili nimewatukana Wakristo. Shtaka la tatu nimewaita makafiri. Shtaka la nne nimesema Yesu Muislamu. Yaani kule ukisema Yesu Muislamu, shtaka. Unasema Yesu Muislamu wakati watu wanasherehekea Pasaka, we kosa hili, jela. Wakanipeleka bwana. Wakaniuliza una mashahidi? Nikamwambia nao. Nao na Musa na Isa na Daudi na Muhammad ndio mashahidi wangu. Sasa utajua wewe wenyewe, nimewataja hapo, watakuwepo wao au kina nani, utajua wewe. Anaulizwa PP, umewasikiza mashahidi wake, waandike hapo. Sasa PP anashangaa, huyu kamtaja Muhammad, Muhammad kwani yupo? Hajui kama nakusudia Qur'ani, hajui. Hajui. Basi bwana jela akasema, Ustaz Mazinge uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Lakini mheshimiwa, nilikuwa naomba kabla hatujaanza kusikiliza kesi, nilikuwa naomba kwanza niambie shtaka langu la kwanza linasemaje? Akasema shtaka lako la kwanza unashtakiwa umemtukana Yesu. Nikamwambia ndio. Hilo ndio nilikuwa najua. Sasa nilikuwa naomba kuuliza kabla tujaendelea, kwa sababu yeye ndio kafanyiwa tukio, anajua namna gani nimemwathiri kwa matusi yangu. Sijui yeye atakuwepo leo hapa ili atoe ushahidi wake. Yaani namdai Yesu, si amekwenda miaka 2000, aletwe mahakamani. Sasa utajaza wewe kama atakuja au haji, wewe ndio utajua. Sasa hakimu, angalia uwezo wa Allah. Sikiliza wewe, uwezo wa Allah. Sikiliza Muislamu, hakimu aliyopewa kusimamia ile kesi kasilimu kwa kanda zangu. Miaka miwili iliyopita kasikiza kanda zangu, lakini halijui. Ndio kapewa ile kesi. Ndio mara ya kwanza ananiona pale, anatoa machozi. Hakimu anaandika, anauliza, shekhe anauliza, Bwana Yesu yupo hapa mahakamani? Sasa kama wewe ungekuwa PP ungesemaje? Prosecutor. Hayupo. Hakimu anauliza yuko wapi? Lini anakuja? Hakimu huyo anataka kunitoa, lini anakuja? Oh mheshimiwa, unajua huyu bwana aliondoka muda mrefu, miaka 2000 iliyopita, hatutarajia anarudi lini. Ambia nyinyi mnaleta kesi ya mtu hayupo hapa. Hakimu anasema mnaleta kesi hapa mtu hayupo. Nikainua tena mkono, swali la pili, akaniambia shusha mkono ustadh. Basi alizifuta zote 8. Zote. Akanambia kuanzia sasa Mazinge uko huru, kafanye kazi yako ya dini. Takbir. Mpaka leo sina kesi. Sina. Wewe muulize, uliza, muulize, uliza utawala wa Mkapa. Kulikuwa na Rais Mkapa, kanifunga mara 3. Mwinyi kanifunga mara 2. Uliza, waambie, uliza. Hakuna waziri wa mambo ya ndani na waziri wa mambo ya nje asiyenijua mimi. Akipelekwa kesi naambia yule achana naye chizi.
Na mtume aliitwa hivyo, si ndio? Makafiri walimwambia huyu mwenda wazimu huyu. Mwenda wazimu huyu. Hii kazi ina matatizo ndugu zangu. Japani juzi wamepigwa Japani. Wamepigwa Japani huku. Yaani mpaka uchumi. Mnajua kilichofanya Mungu awapige Japani? Mnakijua nyinyi? Mnakijua? Japani wana dini inaitwa Shinto religion. Japani wana dini ya Kishinto. Dini wanayoabudu sehemu ya siri ya mwanamke ndiyo Mungu wao. Japani. Shinto, dini ya 88 duniani. Mungu kawalipua wale. Kuna mtu mmoja anaitwa Hugo Imo Imo, anasema Ustaz Mazinge, sisi tunaabudu kinachoonekana bwana, nyinyi mnaabudu kisichoonekana. Himo himo guta guta. Anasema sisi tunaamini kwa sababu bila pale wewe usingekuwepo. Huyu ndio Mungu. Japani. Fikiria dini hiyo ungekuwa nayo wewe, fikiria. Ndugu zanguni, ucha Mungu hauzidi, ucha Mungu unapungua. Sisi hatuwezi kuwa wacha Mungu kuliko enzi ya Mtume sallallahu. Inawezekana? Niambie ninyi Waislamu, inawezekana? Mtume anasema yoyote anayetaka radhi za Allah basi afate niliyokuwa niyafanya mimi. Wallahi, Allah anasema lipatikane kundi miongoni mwenu lenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Sisi tunajitahidi ndugu zanguni, lakini nataka nikwambieni basi, nataka kumaliza. Nataka nikwambieni kitu kimoja ndugu zanguni, bila umoja wa Kiislamu hatuendi. Tutakaliana kila siku, tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Yule sijui kapita kafanya hivi, huyu kafanya hivi, sijui kafanya hivi. Wallahi ndugu zanguni, hatufiki. Mimi huwa nategemea katika Kenya watu watakayeanza, wallahi kama Mungu atawaonea huruma, basi ni Waislamu wa Mombasa na sehemu nyingine, kwa sababu Uislamu Mombasa ni asili yake. Najivunia sana mimi Mombasa. Hata nikifika Mombasa najiona wallahi wala sina wasiwasi. Nikifika Zanzibar niko nyumbani, nikifika Malindi niko nyumbani, Lamu alhamdulillah. Wallahi tufanye juhudi katika dini. Tufanye juhudi ndugu zanguni katika dini. Pamoja kuna watu tunawakwaza, lakini tusameheane. Hata kama una kitu cha kutoa wewe, kwani wewe lazima utoe? Omba dua. Tuombeni dua jamaa, tunawaadhiri sisi wa Mombasa hapa, tunawaadhiri wa Tanzania. Mwenyezi Mungu awape afya, wafikishe dini, hata kama cha kutoa huna. Tuna matatizo, tuna matatizo wallahi, tuna matatizo sisi. Burundi, nataka kumalizia hapa Burundi. Kakobe alikwenda Burundi, mnamjua Kakobe? Kuna mtume mmoja ana kanisa la Full Gospel Church, yeye anajiita ni mtume Kakobe na nabii. Alafu kuna mwingine anaitwa mzee wa upako. Wameanza, wana miaka mitatu wameanza, sasa hivi ni mati bilionea. Gari wanazotembea hama, wana nyumba milioni 500, milioni 100. Miaka mitatu tuliyopita, kwa kutapeli watu. Njoo kwa Bwana Yesu, ukiwa na ukimwi unaondoka, sijui una maradhi, huna mkono unapata. Mungu kakunyima, Allah kakunyima mkono. Mtu kama Kakobe anaupata wapi? Alikwenda Burundi first of all, kwa mara ya kwanza alipokelewa na mizinga na serikali ikampokea. Pierre Buyoya, Pierre Nkurunziza. Kijana nimeanza kuhubiri, yeye yuko Dar es Salaam. Pierre Nkurunziza, mimi nahubiri, yeye anasoma darasa la 7. Da, huyu rais wa Burundi Pierre Nkurunziza anasoma Dar es Salaam. Sasa hivi rais ni kafiri mbaya. Alimkaribisha Kakobe, akampigia na mizinga. Kakobe akasimama katika uwanja wa Jabe, akakusanya watu zaidi ya 20,000. Akasema, nakuulizeni, tutaswali, tutaadhini, tutaswali, sikizeni malize.
Na kuulizeni nyinyi Waislamu na nyinyi Wakristo, aliyekufa na aliyekuwa hai, nani anaweza akamshughulikia mwenzie? Nyinyi Waislamu mnajibuje? Aliyekufa na aliyekuwa hai, anayeweza kumshughulikia mwenzie nani? Aliyekuwa hai. Exactly. Kakobe akasema mmejibu vizuri. Sasa hapa tuna wawili, tuna Muhammad kafa na Yesu yuko hai. Nani anamshughulikia mwenzie? Nyinyi Waislamu hameni, Muhammad ni maiti, amekufa, wakutusevu sisi ni Yesu. Haleluya. Waislamu, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Wallahi wa billahi wa tallahi, nimepigiwa simu mimi. Kaambia ustadh, tena nimepigiwa na kuna Muislamu msikiti wa Ibadhi. Kanipigia simu, akamwambia ustadh uko wapi? Kaambia shekhe niko Dar mimi, njoo. Nikamwambia sina kitu mimi hapa ndani, 5,000 za kula sina. Akaniambia nenda kwa fulani, nenda kachukue pesa. Akanipa, akanitumia dola 500. Dola 500. Nikakata 540 kutoka Dar mpaka Burundi, dola 400. Dola 100 nikaacha nyumbani. Nikasema alisemaje Kakobe hapa? Alisema Muhammad kafa, hafai lolote, aliyekufa hafai. Nikamwambia haya, naomba na mimi nifungie gari, na mimi nataka kutangaza. Nikawaandikia vijana tangazo. Nikamwambia piteni mji mzima, semeni Muhammad ndiyo njia, bila Muhammad mtu anakwenda motoni. La kwanza. La pili, piteni mseme kwamba hakuna Mungu anayetangulia kufa akaacha viumbe wake. Maana gani? Kwamba Yesu kafa akaacha viumbe. Leo Ustaz Mazinge atakuwa katika uwanja wa Jabeli. Basi alifumuka mtu. Jukwaa aliyotumia yeye nikatumia mimi. Jukwaa aliyotumia yeye nikatumia mimi. Nikapanda na mimi sasa lazima pale na mpromoti Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huna njia wewe ya kupata pepo kama mkumpromoti mtume wewe. Huna njia, huna. Muhammad is the way. Muhammad ndiye njia. For this time, kwa wakati huu. Nikasema nyie Wakristo, nataka kuzeni nyie Wakristo peke yenu hapa. Wakristo wote mkono juu, wakaonyesha mkono juu. Nikamwambia Kakobe hapa alisimama kwenye jukwaa hili akasema aliyekufa na aliyekuwa hai, bora aliyekuwa hai. Alisema kweli ni kweli, sio kweli? Wakasema kweli, haleluya. Nikasema sasa naomba Wakristo peke yenu mjibu swali hili. Mtume Musa aliyekufa na Kakobe yuko hai, nani bora? Wakasema Mtume Musa. Nikamwambia aliwadanganya. Huyu aliwadanganya. Kuna watu wamekufa ni bora kuliko wanaotembea. Nikatoa mfano nikawaambia Muhammad lazima atulie bwana, lazima akae ardhini. Nikawauliza, nikatoa mfano, pamba na chuma kipi kizito? Wakasema chuma. Nikawauliza chuma nikasema chuma ukikichukua, ukikiinua, ukikitupa juu kinaenda wapi? Wakasema kinarudi ardhini. Kwa sababu gani? Ni kizito. Nikasema na pamba ukiipuliza inakwenda juu. Kwa sababu gani? Ni nyepesi. Nikamwambia mwacheni Muhammad akae chini kwa sababu Muhammad ni mzito. Nikapiga 7:58, kulu ya ayuha nas inni rasulullahi ilaikum jamia, sema kuambia watu mimi ni mtume kwa watu wote. Nikapiga 15:24, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo Muhammad ni mtume, ana watu wengi, lazima akae chini, mwachieni apumzike. Akapanda kafiri mmoja akasema Yesu ndio aliyemuumba Allah. Kafiri kapanda anasema Yesu ndio kamuumba Allah. Unasemaje ustadhi? Nikasema sijawahi kuona katika maandiko yote mpaka dunia itakuisha. Nikamuuliza Yesu alikuwa mwanaume mwanamke? Akasema mwanaume. Nikamuuliza wewe mwanaume mwanamke? Akasema mwanaume. Nikamuuliza wewe umefanana na nani na Yesu? Kwa hiyo wewe na Yesu mmeumbwa na nani? Na Mungu. Nishaua. Dakika 4 nyingi. Akapanda kafiri mwingine akasema naomba muujiza aliofanya mtume. Nikapiga Qur'ani 4:23. Qur'ani 4:23. Mmeharamishiwa kuoa mama zenu. Nikaambiwa ni muujiza huo, kwenye vitabu vyote hakuna. Mtume anatuambia sisi haramu kuoa mama. Nikamuuliza wewe umemuoa mama yako? Akasema hapana, ni muujiza wa Muhammad. Wewe humfuati lakini mafundisho yake umeyafuata, muujiza.
Wakapanda Warundi 30 kwenye jukwaa. Wakasema, Ustazi wa Mazinge, pale tumekuja makanisa 6 yako pale na wachungaji 12. Kwanza acha, kwanza ingiza sisi katika dini tusije tukafa makafiri. Burundi, na DVD zipo hapo. Burundi. Wallahi Islam, wallahi wa billahi wa tallahi Waislamu, kazi ni nzito ngumu. Hii kazi ni nzito ngumu, yani ina matatizo hii. Na kuombeni Waislamu dua zenu. Mwisho, mimi nataka kusafiri. Mwisho, nishafanya mihadhara hapa, tumefanya hapa, wamesilimu watu 7 Tononoka. Tumekuja hapa juzi wamesilimu watu 7. Tumeenda wapi hapa Ukunda, wamesilimu watu 3. Kazi tumemaliza sisi, tunasafiri. Nimekuja hapa nipate dua, dua zenu, dua. Silaha ya muumini ni dua. Wakati nyinyi mnafanya mchezo, wenzenu makafiri sasa hivi wameshashika hatama. Fungueni TV zote za Kenya Ijumaa na Jumamosi, Jumamosi na Jumapili, hakuna kipindi, kila mtu haleluya, Yesu anameremeta, sijui alikufa siku 3 akafufuka, sijui nini. Nyinyi matajiri wote nyinyi wa Mombasa, nyinyi na pesa zenu mmeshindwa kuweka TV moja ya Mombasa ya kuwa Ijumaa inasoma Qur'ani tu, mmeshindwa. Mtakwenda kumwambia Mungu nyinyi wote nyinyi mmeshindwa. Jumamosi ni kwaya, Jumapili ni kwaya. Au naongopa? Na kuulizeni, naongopa? Kwaya atoe Muislamu, atoe Muislamu 100 tu wa Mombasa, atoe 100 tu, mnapata TV yenu 100 kila Ijumaa. Wallahi wa billahi, wallahi nakwambieni, mwezi mmoja mnaweka TV yenu Mombasa television. Inakuwa kazi ya kusoma Qur'an, kufundisha watoto, sijui kuvaa watoto, sijui nini. Mimi nimetembea usiku Mombasa, nimeona usiku balaa, nimeona. Na nyinyi mtakuwa masuli siku ya Kiyama. Lazima kila mchunga ataulizwa, mji wenu mtaulizwa mlikuwa mkiishi vipi. Nyie mnalala usiku mabala, mtaulizwa. Mtaulizwa. Si mnalala mapema nyinyi, mtaulizwa. Lazima tuweke vitu ambavyo hawa watoto wetu hawa watakuja kuvirithi. Angalia leo watoto wa Kiislamu, mtoto wa Kiislamu mwangalie, anakuta hapa kakupigia kitambaa cha Marekani, kakupigia fulana, kanyoa sijui kama nani. Unaona bwana, anavaa kiatu namba 3, ananunua kiatu namba 7, anakata kona kwenye uchochoro, kinatangulia kiatu, mtu hujamuona. Watoto wa Kiislamu jamani, naongopa watoto wa Kiislamu, wallahi wa billahi wallahi. Kwanza hii kugombana sisi wenyewe tu, huyu sijui anatikisa kidole, huyu anakula ubwabwa, tunapoteza muda tu. Mimi naona tunapoteza muda tu wallahi. Sijui huyu anafanya hivi, sijui. Kuna jamaa mmoja aliniuliza, wewe ustadhi, mbona ufanye hivi? Nikamuuliza, kwani maana yake hivi nini? Unampiga shetani? Nikamwambia barabara, wewe si unapiga yeye, mimi naziwia. Sasa wewe piga, akija huko anarudi unapiga tu, mradi Allah akatulipe. Hii haiwezi kutuletea ugomvi. Eti na hii tunagombana, eti nyinyi Waislamu ni cha kugombania hiki? Sio cha kugombania. Tunagombana kwa kitu gani? Innamal mu'minuna ikhwa, hakika Waislamu wote ni ndugu. Nilikwenda Omani, nilialiko Omani, nilikuwa katika mji sehemu moja ya Chicago. Kule Omani kuna sehemu moja inaitwa Chicago. Sasa nilikuwa nimekaa, nikaambia nyinyi Waislamu, Waarabu watupu. Nikaambia nyinyi Waarabu, Mungu kujalieni sana nyinyi. Nyinyi mna fedha. Na nikisema fedha, kila mtu mwenye fedha anajijua mimi ninayo.
Wakatabasamu sana. Nikamwambia sasa mimi nataka vyombo. Kule Afrika na makundi mengi. Akatokea kijana mmoja akaniambia, ustadhi, hivyo vyombo bei gani? Nikamwambia sio pesa nyingi. Akasema basi mimi nakualika nyumbani Ijumaa tuje tupate dua. Tukishapata dua inshallah mimi nitakupatia hiyo pesa ya kununua vyombo. Akasema inshallah. Akanialika kwake. Kuna sehemu moja inaitwa Maabeni. Akanialika, akawaita majirani Waarabu, mashaallah. Fika pale akawafahamisha Ustaz Mazinge. Kwa hiyo kabla ya kufanya dua kwanza tuwaivi. Sasa nikaanza kutoa nikaanza kumzungumzia Muhammad. Who is Muhammad? Muhammad ni nani? Nikaanza kuhadisia. Muhammad alikuwa na tabia nzuri. Muhammad alikuwa ana mambo yake mazuri. Mwenyezi Mungu mpaka anamsifu. Nikaanza kutoka sasa kwa Kiingereza, Muhammad is a philosopher, is a businessman, is a doctor. Nikapiga kila kitu. Sasa wakati naongea kule pembeni kuna kijana mmoja wa Kiarabu anacheka. Yaani kimtaja Muhammad anafurahi huko anakunywa kahawa yake. Sasa wakati namaliza nikamwambia, lakini jamani, wakati naongea kuna kijana wetu mmoja alikuwa anacheka. Kwanza mimi siwezi kufanya dua mpaka atueleze alikuwa anacheka nini. Akasema Ustaz Mazinge, katika watu anayempenda mtume mimi wa kwanza. Alafu mimi mwenyewe jina langu Muhammad. Sasa ukimtaja Muhammad kama vile namuona ndio natabasamu. Alafu nafikiria kitu kimoja, siku ya kiyama unajua Muhammad anaweza kuambiwa, bwana hebu chagua watu wako na wewe wa kuingiza. Yaani ile Muhammad ana watu wake, aambiwe hebu tafuta watu wa kuingia nao, basi yeye hatopata shida, atasema tu wajina njoni na mimi nimo, ndio kinachonifurahisha. Eti aende peponi kwa sababu ya jina la Muhammad. Yaani mtu anakuwa na mapenzi, anampenda mtu mpaka anachanganyikiwa. Na lote tungempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukafata matendo yake, basi wallahi tungefuzu. Tungefuzu. Kuna mtu mmoja mmeshawahi kumsikia anaitwa Simba Ulanga. Nani kishawahi kumsikia? Simba Ulanga, mhubiri wa kikafiri huyu. Anasema mtu alioleta ukimwi duniani Muhammad. Simba Ulanga. Wallahi wa billahi, niko katika nyumba ya Allah. Mtu alioleta ukimwi duniani Muhammadi. Simba Ulanga. Shapambana naye sana huyu bwana. Na juzi ndio nilimmaliza kanisani, kanialika Sumbawanga kanisani. Biashara yake nimemaliza, ilibidi kanisa limfukuze. Maana niliweka naye hoja akashindwa kuzivunja, akaweka hoja zote nikavunja, zote nikavunja. Katika hoja hii kwamba Muhammad ameoa kabla hajawa mtume, sheria gani iliyofanya aoe? Nilipiga 33:50 Surat Al-Ahzab. Allah anasema Muhammad, tumekuhalalishia wake zako. Kwa hiyo wake zake ni pamoja na aliooa nyuma. Kwa hiyo kama ingekuwa haramu Mungu asingemhalalishia. Kwa hiyo ilikuwa halali. Kwa hiyo wale aliwaoa kihalali. La kwanza. Hoja ya pili nikaweka, nikamwambia Wakristo wote siku ya kiyama wanakwenda motoni kwa sababu wameoa. Wewe hoja hiyo unaijua? Hoja nyinyi mnakwenda motoni kwa sababu mmeoa. Sisi Waislamu tunaoa kwa sababu tunamfuata mtume wetu. Nyinyi mnamfuata Yesu. Yesu alikuwa mwanaume hajaoa. Nyinyi mnaoa kwa mafundisho ya nani kama sio Waislamu? Kanisa limemfukuza. Nikamwambia wewe ondoka, kanisa litafungwa hivi. Na wallahi nitaka kulifunga siku mbili tu. Lina waumini zaidi ya 15,000 kanisa. Mimi hata ukiniletea makafiri 40 na waweza. Na waweza. Tena dakika 10 na wanyamazisha kabisa. Kwa nyinyi hawa wapi? Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema Muislamu ni mtu hatari bwana. Wewe ukihifadhi hiki anahifadhi hiki. Lakini kwa makafiri Allah anasema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayati liul albab. Waislamu wote Allah ametusifu tuna akili. Lakini makafiri akili hawana. Hawana. Hawana, na wao ndio watatusababishia Waislamu tukose radhi za Allah. Makafiri. Starehe zao tunaziiga, tabia zao tunakwenda nazo, yani kila kitu. Kila kitu.
Siku moja nilikuwa msikiti mmoja Blackburn, Uingereza. Blackburn, naingia salati alfajiri, na kule kuna baridi. Nilikuwa kila siku naamshwa baridi. Sasa wakati nimeingia nimekuta Muislamu aliyesilimu anasoma Qur'ani. Wallahi Waislamu sikuamini. Nimejua huyu kama sio Maka au Madina. Blackburn ina misikiti 50. Blackburn kule kuna Wahindi, kuna Waindonesia, yani ule mji yani unamkuta mzungu anasilimu, analala Kiislamu, anakula Kiislamu, anaongea Kiislamu, anacheka Kiislamu, yani kila kitu, kila kitu. Allah anasema kwa kumalizia, subhanahu wa ta'ala, anasema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Ndugu zanguni, nikwambieni, ibada ya kwanza aliyoifanya Mtume ni mihadhara. Mihadhara, kuwalingania watu watoke kwenye ukafiri, ndiyo ibada ya kwanza. Kuswali imekuja baada ya miaka kadhaa, ameshapata wafuasi, ndiyo Mtume akakabidhiwa swala. Lakini ibada ya kwanza kuliwangania watu, kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Ndiyo kazi tunayofanya sisi ndugu zangu. Fanya utakavyofanya, tulani utakavyotulani, sisi hatuangalii, tunaangalia nini Allah amesema. Kazi ya kwanza kabisa Mtume kafanya mihadhara, mihadhara kuwalingania watu kuingia katika dini. Na watu wa kwanza kuleta muhadhara Mombasa sisi. Nimekuja hapa mimi nilikuwa mwaka 96 kama 92 au 96. Tumefanya mihadhara tukaenda sijui Changamwe, Tononoka, sijui wapi, Kongowea, sijui wapi, Kilifi, kote. Tukaacha watu wa misilimu 340. Tukiwaulizeni wale Waislamu wako wapi? Tukiwaulizeni sasa hivi wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? 340. Wallahi hapa Mombasa 340. Wako wapi? Sasa kwa taarifa yenu, sikilizeni taarifa yenu sasa. Sisi kazi tunafanya, inachobaki ni nyinyi. Haendi mtu peponi wala haendi motoni mpaka aulizwe mambo manne. Umeyatimiza, Allah anakuambia nenda. Mali yako, umri wako, elimu yako na mambo mengine yakiwa yamethibitika, unakwenda peponi. Kama hayajathibitika, Mtume anasema pepo hakuna, na Mtume hawezi kuwa muongo hata siku moja. Jamani, kweli si kweli? Kweli. Mwisho, kabla ya kuadhini, ndugu zanguni, nataka niwaombeni kitu kimoja. Hajanituma imamu, haya mimi mwenyewe. Kuna bwana mmoja wallahi amenipatia pesa, alhamdulillah, nimenunua vyombo, mic na vitu vingine vidogo vidogo katika safari yangu. Mimi kwa taarifa yenu, Mungu amenijalia kuongea, lakini hakunijalia utajiri, na ndivyo inavyokuwa. Na Mungu kuwaumba watu matajiri na kuwapa watu kipato alikuwa na maana yake kwamba tajiri hawezi kuzunguka vijijini kufanya mihadhara. Akaambia nakupa mali, lakini nitakuja nikuhoji siku ya Kiyama, hii mali uliipata vipi, ukaitoa vipi? Allah ndivyo alivyo. Fanya utakavyofanya, jenga utakavyojenga, endesha gari utakayoendesha, kila kitu fanya utakavyofanya, lakini utakuja kuacha mali yako ndio inaweza kuwa sababu ya kukupeleka motoni kama ukuitumia vilivyo. Huyu kijana, kuna mmoja, mtoto mmoja Kanumba kafa juzi hapa. Kanumba kafa juzi. Yule mtoto alinifuata mimi, Kanumba yule. Nikamwambia wewe Kanumba, wewe Kanumba, wewe una kipaji. Hiki kipaji chako ungekuwa Muislamu ungepata thawabu nyingi sana. Yule juzi kafa. Kafa juzi. Unajua kafa kaagiza gari new model kutoka Japani. Yeye na mdogo wake Rei. Siku 4 gari imeingia, hajakabidhiwa gari, kafa. Kafa. Sio kafa yeye, na kuna watu wengine 6 wamekufa kwa sababu Kanumba kafa.
Sijui mnanielewa eh? Kuna watu wamezimia na wao wamekufa kwa sababu Kanumba kafa. Nani alilazimia kwa kufa Muhammad? Nani? Nakuulizeni, nani alishazimia tu kwa kufikiria kifo cha Muhammad na yeye akazimia? Nani? Mtu yuko tayari Mombasa ashikane shati mtu. Manchester na Arsenal zinacheza Uingereza. Manchester na Arsenal, watu wanapigana Mombasa, wanashikana. Manchester United haina Muislamu hata mmoja, mtu anatoa chozi. Kwa nini Manchester imefungwa? Kwa nini? Mtu yuko tayari anakupangia listi namba 1, 2, 3, 4, anaweka na reserve, anaweka na mishahara yao, nyumba wanazokaa, mpaka mikataba yao. Mtu anajua Muislamu, lakini mwambie nitajie maswahaba 10 wa Mtume, hajui. Nitajie maswahaba 10 wa Mtume, hajui. Kama mnabisha hapa, tutoe mtihani. Maswahaba 10 wa Mtume mtu hapa hajui. Anakwambia huyu Runi huyu, ile nywele yake, yale mafuta anayotumia bei gani? Akienda saluni anakutajia, iko pale London 5 Street, anakutajia mtaa, anaangalia kwenye Google, kwenye kompyuta anaangalia, anayajua mafuta anayopaka Runi, anayajua. Muulize wewe unayajua haya mafuta haya anayopaka Runi? Sasa nataka nikuulize wewe, Mtume ametuhusia mambo mangapi mtu anatakiwa afanye kabla hajaswali? Hajui. Hivi nyinyi Waislamu sijui mnanielewa? Ustadhi, namaliza. Namaliza sasa hivi. Isha haina matatizo, hata tukifika saa 6 haina matatizo. Haina matatizo isha. Najua Mombasa siko na wasomi. Sasa kama mtu anabisha sema uongo. Kusiwe na haraka, nawapa vitu anawamalizia malizia. Tunataka sasa nataka nikuhusieni Waislamu. Kwanza kupendana. Waislamu wa Mombasa, tuko pamoja. Ukiona Muislamu mwenzio ananyanyaswa usikubali. La pili, kuombeana dua. La tatu, kujitolea mali ya nafsi katika kupigania dini ya Allah. Allah atufanyie wepesi sisi na watoto wetu, akatuingize katika pepo yake. Kwa kumalizia kabisa, Sheikh naona anataka kuadhini tuswali. Nilikuwa nakuombea kila aliyekuja huko Muislamu. Mimi nasafiri, nataka sadaka zenu, naomba ongeze wewe watatu. Nasemaje? Naanza, hanijui njia zangu. Akasema hilo haliwezekani. Kwani wewe ustadhi gani? Nikamwambia naitwa Ustadhi Mazinge. Akasema ushinde kwa jina la Yesu. Ananiambia nishinde kwa jina la Yesu. Na sasa hivi sitaki kuona, nafumba macho, nikifumbua ondoka. Basi nikafumba macho, nishapiga kiki tayari nishaondoka. Waislamu, tusome Ikhlasi moja tumpokeshe Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inshallah, kabla tujaswali Waislamu, na kuombeni. Hakuna aliyefilisika kutoa kwa ajili ya Allah. Rabbil ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wa amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, Mola wetu tunakuomba. Ya Rabbi, sisi ni waja wako. Ya Rabbi, umetutoa tukiwa ni Waislamu. Tunafanya kazi yako kwa ajili ya Uislamu. Tunakuomba ya Rabbi upokee ibada zetu, upokee toba zetu. Tunakuomba ya Rabbi, kila aliyekosea ya Rabbi msamehe makosa yake. Tunakuomba ya Rabbi, mwenye kipato chake ya Rabbi arejee atoe kwa ajili yako. Ya Rabbi, tunakuomba wenye maradhi ya Rabbi waondolee maradhi ya Rabbi. Tunakuomba ya Rabbi, ndugu zetu, baba zetu, shangazi zetu, wadogo zetu, dada zetu, wakwe zetu, ndugu zetu wote waliyekufa ya Rabbi, waliyetangulia mbele za haki ya Rabbi, makaburi yafanye ni viwanja katika viwanja vya pepo. Ya Rabbi, tunakuomba uwasamee makosa yao. Ya Rabbi, tunakuomba uwasamee makosa yao. Na ndugu zetu waliyekuwa mahospitali ya Rabbi, dawa wanazopata ya Rabbi ziwatibu ya Rabbi, wapone wafanye kukuabudu ya Rabbi. Na sisi ya Rabbi tunataka kufanya ibada ya Rabbi, tupe afya ya Rabbi, tusimame tufanye ibada kwa ajili yako. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Rabbi ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wa amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Wa sallallahu ala sayyidina khalqi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.